Kaunti ya Murang'a ndiyo bora zaidi miongoni mwa utendakazi wa serikali za kaunti. Utafiti wa hivi punde wa Infotrak umeonyesha maendeleo makubwa katika sekta muhimu za ugatuzi. Murang'a na Homa Bay zinaongoza zikionyesha uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu, afya na kilimo. Kaunti ya Nairobi imesalia nyuma ikilinganishwa na kaunti nyingine na kuorodheshwa miongoni mwa kaunti 10 za mwisho, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Mary Mwoki.
Utafiti ulionyesha kuwa kaunti ya Murang'a ilikuwa bora zaidi kwa asilimia 52, ikifuatwa kwa karibu na Homa Bay ambayo ilipata asilimia 51. Katika orodha ya magavana wanaofanya vizuri, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata anaongoza kwa asilimia 68, akifuatwa na gavana George Natembeya, huku Gladys Wanga akifunga tatu bora na asilimia 64 na 61 mtawalia.
The counties where the governors have actually improved the most or have performed well, they have taken the notion that that project, even if it was called First Round Governor's Name Project, was done not with the personal funds of that governor. It's a county government project, and therefore when you look at it that way and you actually endeavor to complete it, it accrues the benefits through.
I take this opportunity to thank the members of the County Assembly because some of these ideas are not mine, they come from the Assembly. Thank the executive because they are the one who do the actual implementation. Take for instance, boosting own source revenue.
Kaunti ya Homa Bay iliongoza katika utoaji wa huduma za afya, wakazi wakipokea huduma za matibabu, mbali na kuwepo kwa vituo vya afya na mipango ya kudumisha afya ya umma. Murang'a ilikuwa ya pili kwa kuwa na sera madhubutu za afya na uwekezaji katika miundombinu ya matibabu. Kaunti ya Kirinyaga, Nyeri, Kisii na Kisumu pia zikionyesha maendeleo katika sekta ya afya. Hata hivyo, kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa zile zinazokumbwa na changamoto tele, kaunti hiyo ikiwa na 37 kati ya 47. Kulingana na ripoti ya msimamizi wa bajeti, Nairobi haikutenga fedha zozote za maendeleo katika robo ya kwanza ya mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025. Nairobi ikiwa miongoni mwa kaunti 10 ambazo hazikuripoti matumizi yoyote ya maendeleo katika kipindi hicho. Utafiti huo ulifanywa kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka 2024. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.